Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, tukiwa saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Nilisema kwamba kuna kitu ambacho nilikiona hapa saa 6. Kuna mtu aliniandikia anaitwa Eboko Bitomwa. Anasema siasa ya Tshisekedi ni kushikisha kwanza ba infiltre bote, acha panike kuwa tu kuwatu siasa sio hivyo. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na hili swala la saa 6 ambazo wazalendo gisi wanaambiwa wanatakiwa wafanye na jinsi siasa ambazo Tshisekedi kunafanya. Lakini pia kuna huyu jamaa ambaye pia aliweza kuchangia hii na ili nikasema inabidi niweze kuigusia, ya nikazie nizungumzie hii maana ina umuhimu. Anasema kwamba huyu ni mwongo. Anazungumzia mchambuzi wetu wa saa 6 kwamba huyu ni mwongo sana na hakuna hata vyenye anajua. Pia huyu jamaa iko tu na ajificha me, ukifata masemi yake mzuri ule ni vrai kabiliste, hakuna vyenye anajua. Maana yeye ajue kama diplomasi inakuaga na haiko natumika. Huyu iko na tu distraire tu, ni wa kutumia ule, kisha anasahau kama programe iko ni ile kenze, ajue kitu hata huyu jamaa pale iko najificha tume mumufate bien. So ndugu yangu ni unajua sisi hapa hatuko tunaweka jumbe za wachambuzi tu kwa sababu na kitu tribalisme hapa si kwanza tu tunairuhusu, na pia fanatisme, clientelisme mi sipendagi. Yaani mtu kama yuko ni mambo wa kabila, yani yeye ni kabila, hata afanye makosa yeye usimwambie hataona. Akiwa ni Tshisekedi, eski au kunaona gisi Tshisekedi iko na rule inchi? Eski mko mnaona kabisa pays yenye iko normal kabisa inaenda kwa hivi? Bon, mimi journaliste quand même, mais tu tunaambiana. Kwa hiyo I say sio kila kitu kenye uko unaona ni fachibe tu. Vitu vingine tukue na conscience kwanza. Eske nchi kisi kunaenda ndio kisi nafai iwe hivi? Tunakosa nini si kuingia collaboration na armée ya Urusi, ya Korea, ya Iran, ya China? Tunakosa nini? Yaani mkiwa tumalizia hapa watu ni 0 seconde vinaisha. 0 seconde. Ni drone mbili tu za Urusi zitashuka tu hapa za China, 0 seconde na M23 hautasikiaga tena. Finish. Finish. Lakini ni madiplomasi zenye hazina maana, waende huku warudie huku warudie huku, haya mpaka leo hakuna kenye kiko kinafanyika. Kwa hiyo acha watu waseme, ndugu yangu. Mtu akitoa mitazamo yake kwa ajili ya serikali hii, acha aseme, kwa sababu serikali sometimes iko inatuangusha. Unaona? Inatuangusha sana. Kwa hiyo ni vyema tusikize wananchi wengine wanasemaje.
Ya Baraka1 TV. Yeah, my brother Rajabu. Yeah, and me, I want to contribute something. So I'll try to speak in English. Whatever our English is not good, but I know South African, they will hear the message. You know, I heard about our former president, South Africa, Thabo Mbeki, what he's doing to Congolese is not like he's helping Congolese people. He's doing things for his own, how he profits the minerals of Congo with Joseph Kabila when he was in power. And he's supporting Kabila for all his nonsense he's doing. Because here in South Africa, those nonsense Kabila is doing in Congo, South African, they can't allow those nonsense. One, Kabila, he killed lot of people. And after that, we come to discover Kabila that he called himself Joseph Kabila. Kabila Desire, he was not his father.
His father is from Rwanda. You understand? So that's why you see when he was in power, he make sure he created strong army from Rwanda. Which country? You can see there is a 700 generals. And almost all those generals, the one Kabila, he prepare, he know he's gonna do this nonsense, is from Rwanda. All the higher position in army, he was putting his uncle because he know what is gonna happen. So now the respect really Congolese they have to the former president Thabo Mbeki. I don't understand if he can do this thing. I don't know if his age, because they always tell us when someone is getting old and his mind come like a baby. There I can understand if he's doing this thing like someone is not a Mbeki, the one we know. You understand? So this message, I want all South Africa to hear this. And this message, if you can go to Mbeki, let this message go. Here in South Africa, there is a lot of foreigners. They have a children here. They born here in South Africa. They don't have document of South Africa. When they are studying, when they finish secondary school, they call it high school, they get a matrix. When they finish, they struggle to go to university because they don't have a paper. But those children, they born in South Africa, they already have age of 25 years, but they don't have certificate of birth here in South Africa. They don't give them. Because of what? They are not South African. Why Thabo Mbeki today, he can stand on the TV to say Banyamulenge, they are Congolese? Why they are not recognized those foreigners? They have their children here, 30 years old. He doesn't have ID. He doesn't have a document of South Africa. And the Thabo Mbeki knows how you can force us Congolese to accept those people that come from Rwanda. We must say they are Congolese. Why you don't accept those foreigners the way they born here in South Africa? They got 27 years. They don't have a document. They struggle to go to university because they don't have a document ID to go to studying university. So how you can convince us what you don't do to your country? You understand? So another thing is like this. You can't say Banyamulenge, they are Congolese. They are not Congolese. They know already if they are from Rwanda. Imagine today, I want to give Thabo Mbeki example. Imagine today, foreigner, the one, they born here in South Africa. They already 35 years here. Today, they must stand and they say, we want to get this land, and they ask this land, we must call this land foreigner land. Because we born here, we want us to be free, we want to do this. Really, South African people, they're going to accept that. Those Banyamulenge, they take the land by force and they say, this is our land. And they're not Congolese. And there is a Congolese original, they are struggling in that country. People, they are living in South Africa today. Foreigners, they don't have a way to speak because they know this is not our country. When they want to arise, they've been killed. So today, you are going on the TV with respect. All Africa, they give to you. You say, oh, Tshisekedi, he must accept Banyamulenge as a Congolese. Why you, South Africa, you don't accept a foreigner, they born here, they are 30 years, 35 years, to give them citizenship to be South Africa citizen? Second, if South Africa, they give foreigner citizen, in that passport, they write there, you are citizen of South Africa, you write there original from Congo, original from Burundi, original from Rwanda. You don't make a straight citizen. Why you make That original, because you want to know this person is not original South Africa. Maybe if you have a citizenship. And us, we want those Banyamulenge to stay there, but they must not call themselves and say, we are Congolese. They are not Congolese. That we don't want to hear that nonsense. They are not Congolese. So this is the message I send. Let Thabo Mbeki hear. And we don't want old men to interfere the issue of Congo. We don't need you there. Let us, we're going to finish our own issue.
Jambo Rajabu, jambo. Mbele ya yote ningependa kukupongeza kwanza kwa kazi unayotupatia kwanza kwa matangazo ya Baraka1 TV kabisa, tunafurahi sana na tunakushukuru. Lakini ningependa kuongea kuhusu dosia ya Constant Mutamba. Mimi naona kama wema hii ni bongo wanamdanganyia. Eske hata akule ile pesa huyu tipe mbona anatutumikia mwa amefanya mambo mengi kuhusu kazi anayofanya, kazi yake anaifanya vizuri, lakini kusema ngameiba pesa, mimi naona kama ni akili ya Munyarwanda. Mubale banani ba ministre banani wale kule Kinshasa, kuna watu wamekula rushwa ya adui. Unajua kama Rajabu huyu Constant Mutamba alikuwa alishaanza kufuatilia Bukabila. Kwanza ule nani kama ni Vital Kamerhe, wale ndio waamuzi wakubwa wenyewe wanajulikana hata mu Kongo tunawajua, lakini kuona gisi wanakamata Constant Mutamba ngambo ameiba pesa, vraiment naona ile ni bongo, ni bongo kabisa. Wakongomani turamuke, hata na maana basi turamuke, tumutetee juu huyu angali na atafanya kazi, atafanya nchi yetu ikuwe tena Kongo ya kila mtu anaweza tamania, lakini hawa wamekula pesa ili wamdanganyia, amekula naye pesa. Hapana, hajaiba kabisa, ile ni bongo. Mimi naona ni bongo. Wale wa Vital Kamerhe ndio wamwizi wa kwanza na wengine na wengine. Kuna tena ile ni mtego wa adui, wanapenda tu wamutoshe kwa kazi hiyo. Wale wenyewe alikuwa anataka fuatilia waendelee tu kukula pesa ya nchi na kufanya maovu zaidi.
Jambo ndugu Rajabu, tunamaliza kufata habari za Kenzer. Tunashukuru kwa habari unazotuletea, na ni kitu cha kushangaza sana kuona gouvernement yetu leo pale waongelee mambo ya vita ili watafute solution, wala Assemblée Nationale watafute solution gani, waongelee mambo gani pasha leta solution ya kumaliza hii vita na kudili kwa population hapa Goma na Bukavu kwa libere. Wao wako wanaongelea tu mambo ya Mutamba, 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 juu wanaona Mutamba ako nafanya kazi sawa sawa gisi kazi napasha fanyika na kuwazuia wale wote wa malfaiteurs wako nafanya mambo mabaya katika nchi yetu ya Kongo. Sasa wao wote wanakuwa wana kama hivi sasa alishagusa ukabila, Kabila imiti yake ndio ishatoka, Kabila ashafanya yake anajisikia na hivi ako hapa deja Goma na endelea kufanya harakati zake za endelea kufanya pale, wazungumzie mambo ya vita, watu watagomboa watu wai wanaikalia tu Mutamba, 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 Mutamba. Ni kitu cha kushangaza sana. Na kwa labda ndio ingekuwa hata deba kwa siku zote juu kusema kuona gisi president alifanya 18 ako pouvoir, ako napigana na M23, leo ndio anakuwa representant wa M23. Tena leo anakia kuingia mu mafasi zenye M23 inatawala. Sasa wale wote si Wakongomani tufunguke macho. Hatuyui mpaka wakati gani watu wataona hii realite. Wakati vitu iko napitikana bisha kuwa wazi, yote vitu yafichika, bisha kuwa vitu bisha kuwa wazi. Mutamba anatetea juu ya haki ya Wakongomani, haiko pale ase juu ya uweze karuhusu tena Wakongomani waendelee kuteseka tena kwa hiyo wakati yote washateseka. Sasa hii sasa inatosha. Ilifosa wafuatilie kitu kimwa kimwa na wale wote walikuwa nyuma ya M23 wote waanze wataka kujitokeza wao pekee mwa kwa mwa kama gisi President na Joseph anajitokeza. Sasa wale washaona isha kuwa deja mwiba kwao, inakuwa kwanza muatake Mutamba Or inaonekana labda zile masociété zenyewe Mutamba alisema kama walikuwa nalomba franga mingi, c'est comme si muko bale wako na mchonganisha chonganishi ndo watu ya bale bako na ndo benye bako na ma opération retour na wale watu wenyewe bako na mwatake Mutamba leo jua likatala kuona wale bako na banatoa banalomba franga mingi, anaenda kunyewe atalomba franga kidogo, wao wanaanza mwatake Mutamba. Inaonekana sasa wale wote wako ndo wenyewe walikuwa na opération retour na zile makompani zenyewe Mutamba likatala. Sasa ndo wanaanza ona kama supu yao inataka toka na ile yenyewe Mutamba alifanya kutoa ile maamande kwa nalipewa mikono ya wale bajiji yanze lipiwa banki bile vyote ndio yenyewe na mkumba Mutamba leo. Vraiment kama si ngomana tuangalie mbali, tukipoteza Mutamba kwa ile pouvoir yenyewe iko nayo pale, tutakia juta kama kitu tulijuta kisi tulimpoteza kisi wakati tunampoteza Lumumba Mkongo, na pale tuko tunahuzunika na tunajuta juu ya Lumumba. Na kama tuangalie mzuri Mutamba naye tukimpoteza mwele fasi kwenye iko sai, tutakuwa tunajuta miaka yote kwa nini tunampoteza Mutamba. Sai watu wenye tunapasha protéger sana ni President Felix Tshisekedi Tshilombo na Mutamba kwa kazi yenyewe wanaendelea kufanya kwa hii masiku. Asante.
Habari wazalendo popote mulipo hapo nchini Kongo yetu. Kongo yetu nchi ya asali na maziwa. Kila nchi ingine na inatia macho hapo Mkongo. Tunashangaa sana Wakongomani wa kwetu, akili hazitumiki mzuri na hawaangalie mbele na hawawaze yenye itawafikia kesho. Ya leo wanaona Constant Mutamba njo iko na makosa mingi juu wanaona anawaweka moto sana na anafatililia kila kitu, wanamuwekea kesi ya pesa. Sasa huyu Kanambe mwenye anasumbua Kongo nzima na alikula mamiliarde miliarde ya madolare mautajiri wote wa Kongo walisombea mainchi zingine, mbona hawajamfanya kitu? Mbona hawajamfatililia? Na iko anabakuia hupo Kinshasa, anawafata, anajipanga leo usiku na mchana, iko anaingiza majeshi hapo Mkongo. Eske Kongo yetu ni inchi gani? Ni inchi yenye maana yake njo inchi takatifu, iko na upendo wenye mainchi zingine hazikuwake. Kwa nini prezida wetu anaruhusu Wanyarwanda waingizwe hivyo kiolela? Yaani Kanambe njo iko anamupangia sasa mipango yeye. Ye njo prezida anashimamia inchi nzima, lakini Kanambe anamutia chini, anamuongoza kama mtoto. Iko anaingiza majeshi, aingize aseme wakimbizi, anakia pandikiza wakimbizi Mukongo. Sasa Wakongomani muone mbali, hao wote wako wanashimama juu ya Mutamba, wako ngambo ya Wanyarwanda hao, na Wanyarwanda njo hawamutaki huyo Kanambe, hataki Mutamba kwa maana yeye njo alishimamia mali zake zote kusema zifungwe, na njo kwa maana balifinanse huyo kama ni Vital Kamerhe mwenye kwa analalamika sana juu ya Mutamba. Sina mengi ya kusema, ila wakongomani wa kwetu, acha leo Munyarwanda tuite bakongomani hamuna akili, tutawatawara. Asante.
Jambo jambo, mtangazaji. Mimi namnukulu huyu jamaa mwenyewe nimesikia ku Baraka1 TV ameongea mambo mazima sana, ameongea mambo mazima sana. Na mimi kwa fikira zangu ndogo, mimi tu nilikuwa naona ya kwamba kama ataweza kuwa kuna vifaa vya kutosha, angepiga tu kama ni kushika Bukavu na pite tu anajideklare iwe nchi kuliko kupelekwa na wao Wanyarwanda Watusi. Afadhali ajideklare tu iwe nchi ya pare juu ikiwa semi wanani Wanyarwanda watapeleka hiyo nafasi zote, utajua kama nani itakuwa Sud Kivu imepoteza watu wengi sana, na kabila ni nyingi sana ziko Sud Kivu.
Tutakuwa tumepoteza vitu vingi sana, na wajukuu na watoto ambao watakaozaliwa wataishi wapi? Tafuta tunakuwa watumwa sasa wa Watusi. Ni ya kutumbafanye nguvu, na ndio ambayo tunaitegemea. Kama atashika Bukavu apite tu anajireklame tu iwe nchi hapana. Bila hivyo wengi watakufa sana na magonjwa ya tansio.
Asante, asante Bwana Rajabu, nashukuru sana ndugu yako, nazidi kufuata kila siku kila siku katika redio yako Baraka1 TV. Kwa kweli niko nakufuata kila siku, wewe asubuhi, midi, jioni, na nakupenda sana kwa sababu unazidi kufuatilia. Ila kile nitakwambia ni hiki ndugu yangu, kuko vitu vingine vyenyewe unaweza kuwa nafuata unavipigilia na vingine vya stahili. Mada kama huyu ndugu mwenyewe anamaliza kusema huyu wa saa 6 huyu ndiyo nasema mambo mazuri sana, mazuri kabisa kuhusu mambo ya Joseph na gouvernement. Ndiyo gouvernement, usizanie ndugu mkupigana, ukipigana na mwenzako hata ukimshinda, usizanie kama wewe hutapata hata tusho wala kama maumivu moyo fulani, mpaka utapata juu na yeye ngumi yake au kofi yake ilikufika kumwili, na hata mkenda kusamba mtashindana, utamshinda, lakini na yeye fasi na yeye watakwambia sina wewe kwenye ulikosea ni hapa.
Habari yako Papa Rajabu. Ya, nilikuwa nataka niseme jambo moja ndugu yangu. Mimi kabisa naona njo vita inaanza Kongo. Njo vita inaanza sasa. Njo vita inaanza Kongo. Kwa maana venye hali mimi naona iko njo vita inaanza kuliko vile gisi ilikuwa. Tuamke, tuamke, wazalendo waamke, waanze mapambano. FARDC iamuke yaanze mapambano. Gouvernement Tshisekedi president wetu na gouvernement yake waamuke waanze mapambano na hawa watu. Kwa maana hawa watu hii malengo wanakuja nayo ni malengo ya kuja kuchukua udongo na kubalkanize nchi. Hiyo ndio njia yao tu hiyo. Na wanakuja na mipango mbili tayari. Na hii mipango yao wanakuja nayo, kama siwe kama mwenyewe alifuata huyu gouverneur wa Goma vizuri kale, kama njoo ni Kaerasto kama kanani kale ka Rwanda kale, alisema vizuri rais anakuja kuimpose gouvernement na tayari alishapeleka hii nani yake kule madoa huko, iende isikilizwe huko Doha. Ataimpose ku gouvernement wafanye ile G ya 1+4, na ile G ya 1+4 ni G ambayo inakuja kunani kuleta michanganyiko tena, kwa maana Kabila atakuja na jeshi yake, atakuja na wanasiasa wake wachangamane mu gouvernement na Kabila mwenyewe akuwe vice president, Felix abaki president. Hiyo ndio nani ya kwanza hiyo. Sasa Kongo ikikuwa hivyo, unaona tuna mwali gani? Nani ya pili yenye iko nataka kufanya aweze kubalkanize, aweze kukamata 4 province zote, unaona, kwanzia huko Maituri, Makalemi huko Malubumbashi, akamate ile yote, kisha ndio waji proclame sasa kuwa wao ni wa nani, waweke sasa Republique du Kivu. Sasa tunaona kama hii itakuwa ni hali mbaya sana. Hawa watu wanakuja na mshimamo na wanakuja kabisa na malengo makubwa sana, na ndio vita inaanza. Lazima sasa ni kuamsha gouvernement yetu ishimame, iamke. Watu wanastahili kupigiwa kabisa. Watu wanastahili kuonewa huruma. Watu wanastahili kufurushiwa pale Goma, Bukavu, wafurushiwe kabisa. Angalia hivi kama hivi Rwanda imeingiza majeshi wengi, magari mengi kutoka Rwanda imeingia, maki wako wanaingia vile wanataka. Sasa gouvernement ingeamuka, wazalendo wangeamuka, wasilale. Gouvernement kama ni kusupport wazalendo, wasapoti wazalendo. Na ningiomba tena Population ambayo iko Bukavu, iko Goma, nao pia wanaweza kujisouleve pia, waamuke pia, watoke nje, watoke nje watoke, waache uoga, watoke nje wakiwa wengi, na watoto na wamama na wazee, hao watu waweze kufurushwa. Gouvernement ingisaidiana na wazalendo au watu wafurushwe. Asante.
Na maoni ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii. Mengine tukutane asubuhi kwenye habari zetu za moto. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJB.